Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Februari 8, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, uongozi wa GSM jana Februari 7 kupitia afisa biashara mkuu wa makampuni ya GSM Bwana Alan Chonjo ilitangaza kujiondoa kwenye nafasi ya udhamini mwenza wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuainisha sababu iliyofanya kufikia maamuzi hayo ni kwamba TFF na bodi ya ligi kushindwa kutekeleza baadhi ya vipengele vya kimkataba kama walivyokubaliana. Mkataba wa GSM na TFF ulikuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.1 kwa muda wa miaka miwili. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, TFF wamethibitisha kupokea barua ya GSM na kusema wanaifanyia kazi. Alan Chonjo pia aliwasilisha taarifa ya aliyekuwa mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Gharib Said Mohamed kwamba amejiuzulu nafasi hiyo ya wenyekiti pamoja na ujumbe wa kamati hiyo. Kwingineko, tuzo za mwezi Januari kwa waliofanya vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara zilitangazwa jana, ambapo kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza ameshinda tuzo ya kocha bora wa mwezi Januari wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, na mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, huku meneja John Nzwala wa uwanja wa Nelson Mandela wa mkoani Rukwa akipata tuzo ya meneja bora wa uwanja kwa mwezi Januari. Na kwingineko, Ligi Kuu ya England EPL itaendelea tena usiku wa leo kwa michezo mitatu, ambapo mchezo wa saa 5 usiku Burnley watakuwa wenyeji wa mashetani wekundu Manchester United, ambapo kocha wa muda wa klabu hiyo Ralf Rangnick amesema klabu hiyo inaendelea kuimarika uwanjani licha ya kutolewa kwenye kombe la FA na Middlesbrough, na ulikuwa ni mchezo wake wa tano United kukosa ushindi katika michezo 11 chini ya Rangnick, licha ya kupanda kutoka nafasi ya 7 hadi nafasi ya 4 katika msimamo wa EPL tangu Ralf Rangnick achukue timu hiyo. Michezo mingine itakuwa kati ya Newcastle United dhidi ya Everton, huku West Ham wakiwakaribisha Watford majira ya saa 5 kasoro usiku wa leo. Kabla kuendelea kupitia viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Lionel Messi alifunga goli lake la ngapi katika Ligue 1? Na jibu ni Lionel Messi alifunga goli lake la pili katika Ligue 1 hapo juzi. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Mason Greenwood amecheza michezo mingapi na Manchester United? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Nahodha wa Misri Mohamed Salah anatarajiwa kujiunga na kikosi cha klabu ya Liverpool hii leo na anaweza kuwa sehemu ya kikosi cha majogoo hao wa jiji Liverpool kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Leicester City siku ya Alhamis, huku Sadio Mane ambaye ametoa ubingwa wa AFCON akiwa na Senegal anatarajiwa kujiunga na Liverpool kesho Jumatano au siku ya Alhamis, na kocha Jurgen Klopp amesema ataongea na wachezaji hao pindi watakaporejea. Na tumalizie kunako tennis, ambapo nyota wa tennis nchini China Peng Shuai amesisitiza kuwa watu hawakuelewa kuhusu chapisho lake katika mtandao wa Weibo kuhusu tamko lake la kulazimishwa mahusiano ya mapenzi na kiongozi wa zamani wa chama cha Chinese Party. Peng alichapisha andiko tarehe 2 mwezi Novemba mwaka jana akimshutumu kiongozi wa ngazi ya juu wa zamani wa serikali ya China Zhang Gaoli kwamba alimlazimisha kuingia kwenye mahusiano bila ya ridhaa yake, lakini sasa amekuwa akikanusha na kusema watu wengi walielewa vibaya chapisho lake na hakuna haja ya kuzungumzia tena swala hilo, huku wadau wakisema hii ni propaganda ya kutaka kulimaliza sakata hilo. Upande wa touchline siku ya leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa taarifa ya GSM kuvunja mkataba na TFF wa udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Bwana, kila mtu taarifa anayo kwamba TFF na GSM wamevunja mkataba ule wa co-sponsor wa GSM kuwa mdhamini mwenza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara sambamba na NBC ambaye ndiye mdhamini mkuu wa ligi. GSM wao wameainisha sababu kubwa hasa ni baadhi ya vipengele vya mkataba kutotekelezwa katika mkataba huo ambao ulikuwa umesaini na TFF pamoja na bodi ya ligi. Lakini Watanzania wengi kwa sasa, na mimi kama mdau nimekuwa nikizungumza tu ya kwamba tatizo hasa limekuwa ni nini? Je, ni zile sababu ambazo Simba walikuwa wanazielezea? Je, ni sababu Simba kutovaa jezi, kutovaa nembo ya GSM ndio sababu? Kitu kubwa ambacho mimi nataka nikisikie ni kutoka kwa upande wa TFF, wao waje uelezee umma ni eneo gani hasa ambao limefanya mpaka GSM kuamua kuvunja mkataba, kwa sababu tumekuwa tunalia sana kutaka makampuni mengi yaje yawekeze kwenye ligi yetu. Sasa kusikia kwamba kuna kampuni inavunja mkataba kwa sababu Baadhi ya vipengele vya mkataba havikutekelezwa. Hii inakuwa ni aibu na inazidi kutia dosari. Kwa hiyo nafikiri TFF wakitoka nao pia wakituambia jambo, naamini kwamba inaweza ka make sense na tukajua tatizo hasa lilikuwa wapi.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.